Watanzania tuna bahati ya kufika East Africa nzima. Mungu ameipa bahati unapokuwa Mnigeria kipindi hichi, ukitoa nyimbo yako inaenda Afrika nzima. Yaani hiyo no doubt. Ndio maana toka mtoto mmoja tu Nigeria akatoa nyimbo siku mbili tatu, akitoa nyimbo tatu tu analinganishwa na wasanii wakubwa kwenye nchi. Kwa sababu tayari industry yao ishatiki kwenye hii Afrika nzima. Kwa hiyo wale kama wa Nigeria mwanzo walikuwa wana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba wanapotoa nyimbo sio tu Afrika, ili waweze kuhiti nchi za nje za Uingereza kama wanavyohiti sasa hivi. Sasa ilibidi wafanye kazi ya ziada. Na sisi kama Watanzania tulikuwa tuna mtihani miwili. Yaani utoe nyimbo iende Afrika kwanza, huo mtihani wa kwanza. Maana East Africa tushapewa. Iende Afrika lazima ufanye kazi ya ziada. Alafu na kazi ya ziada ya pili ya kutoka Afrika sasa uende duniani. Kwa wenzetu wao walibaki na hatua moja, sisi tulibaki tuna hatua mbili. Sasa kuna nchi huko chini ukienda kama kina Ethiopia usikuta na hatua hata 100. Kwa sababu wao yani ni wana kazi ngumu kweli kweli. So sisi tushapata bahati hiyo. Kwambia viongozi wangu nilikwambia sasa hivi itabidi tufight, tuangalie tunafanyaje kuingia Afrika. Tukafanya kazi, na kwa bahati mbaya sana unapotoa nyimbo ya kuitafuta Afrika, Afrika huwezi kutoa nyimbo kama eti ukimuona wakaipenda, haiwezi, itachukua muda sana, tusidanganyane. Lazima uone una mix vipi, utachanganya kidogo na lugha, utachanganya na saundi zao kidogo, utachukua cha huku utaweka huku, lazima uwe mjanja. Kwa bahati mbaya sana ukitoa hizo nyimbo huku sio kama zinapendwaga sana. Yaani inaonekana kama huu naye talent yake ishaisha. Inaonekana ni wewe talent yako sasa hamna kitu. Atatoa mtoto mdogo ataandika Bongo Flava 100%, ataonekana huyu sasa hivi ana talent kuliko wewe. Pasipo kujua kwamba nikiamua kutoa nyimbo naenda kamwambia haiwezi kufika huko. Lazima utafute nyimbo za kijanja janja za kufatuka. Ndio tukaanza kufanya nyimbo za kina Number 1, za kina Mary Unio, kidogo dogo. Kimsingi nyimbo zilizokuwa zinatoka za kufuatilia nyingi ambazo tulikuwa tukizitoa nchini hapa zinaonekana kama vichekesho na kuonekana kama hao. Sasa mimi nature yangu ya kutoka kwenye muziki sijatoka kama mwimbaji ninakoo sana. Mimi nimetoka kwa sababu ya kuandika. Moja weapon yangu ni mwandishi. Kwa hiyo sasa unapotoa nyimbo za kimataifa lazima uandishi upunguze kidogo, kwa sababu ukiandika sana hawakuelewi hiyo lugha yako. Inabidi utafute melody za kijanja janja. Oh na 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 baby, oh na na na, yani mtu at least relate na wewe. Hiyo ikasaidia sana, ndio sasa hivi tunaonekana, unaweza ukatoka ukaenda kufanya show sijui Guinea Bissau, ukaenda Ivory Coast, unajaza. Ukifika pale ukiwaambia nyimbo ni Mpende Nani, hawaijui. Sasa unakuwa na kazi ambayo kuna season unatoa nyimbo ya kuwatarget watu wa kule, show ziendelee. Kuna season unatoa nyimbo za huku ili pia huku watu wasione kama hao, usichukulie kinyonge, ndio unaenda kuachia nyimbo kama akina Nawaza, naachia nyimbo kama Mtasubiri, kama ha vitu vipo, usifikiri kichwa kimeisha. Ukitoka hapo utaenda nyimbo zingine kama akina Loyo huko, kina Wanda, unatafuta huko mambo yafunguke. Wasanii hao au mashabiki hao wa Kitanzania ukitoa hizo nyimbo wanapenda sana nyimbo za kwao kuliko nyimbo hizo. Tatizo linalotokea hapa na zile nyimbo, wasanii wengi, kwa mfano sisi tulikuwa na changamoto hiyo kwenye lebo. Msanii unavyomwambia mdogo wangu inabidi uanze kupinduka. Ah, boss anaona kabisa niache kuandika nyimbo huyu hapa huyu tena sasa hivi. Hala. Kwa msanii anaona, kwa mfano wakati tuko tunafanya shughuli na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi yuko anafanya kazi na Next Level na Ziki, na namshukuru miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana. Tulifika tulizungumza masuala yeye kutoka katika lebo, tukaongea vizuri. Japo katika kutoka siku zote kunakuwa kuna mambo ya maelewano hapa na pale, lakini tulimaliza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, nyimbo yake ya kwanza kuitoa amenishirikisha mimi, kwangu ni heshima. So Rayvanny sasa hivi yuko WCB Wasafi, lakini amebaki kama familia. Mwanzoni wakati namwambia mdogo wangu lazima upinduke, Rayvanny ni miongoni mwa watu walikuwa waoga sana. Anaona kama da nikipinduka tena kitoa nyimbo yangu eti na uchali au na uzungu au na nini, mtu huko akitia Bongo Flava mimi nitaonekana nimefeli.